Mzee wako Busara nipo hewani muda huu na leo nakuletea mambo mengine 10 kama nilokuletea wiki iliyopita kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni baba wa taifa hili la Tanzania. Mambo mengi sana yamekuwa yakijitokeza kuhusiana na maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mengi hatuyafahamu, lakini mengi hayo hayo yameandikwa kwenye vitabu yanamhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mmoja kati ya waasisi wakubwa kabisa na wa kwanza wa taifa letu la Tanzania na baba wa taifa pia. Jambo ambalo utakuwa ulifahamu siku ya leo kwamba kuna vitabu 8,000 nyumbani kwa Mwalimu huko Butiama. Mtoto wake Madaraka anasema Mwalimu alivisoma vyote. Alipong'atuka alishangaa kuwa na idadi kubwa ya vitu alivyonavyo ni vitabu. Alipokuwa Tabora Boys aliwahi kukamatwa akichukua vitabu ofisini kwa mwalimu wake. Mwalimu alipenda sana kusoma. Wakati wenzake wanacheza, yeye alikuwa bize anawaangalia au alikuwa anasoma kitabu. Mwalimu alipenda kusoma vitabu na kweli vilimjenga. Meza ya ofisi yake ilikuwa inafunikwa na vitabu mara nyingi. Alikuwa anashauri mawaziri wake wasome kitabu fulani au alikuwa anawapa watu zaidi ya zawadi ya kitabu. Jambo la pili ambalo natakuwa ulifahamu ni kwamba Mwalimu alikutana na Joan Wicken mwaka 1956 huko UK, Uingereza. Urafiki wao ulidumu na mwanamke huyu wa kizungu kwa zaidi ya miaka 30. Ukaribu wa Joan na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulikuwa sio wa peke yao pekee, ukawafanya hadi watoto wa familia fulani waseme Mwalimu Nyerere na mke wake mweupe. Wicken ambaye hakuwa anaamini uwepo wa Mungu alikuwa msaidizi wa Mwalimu, alizieleza fikra zake vizuri. Joan Wicken alisoma Oxford kisha akaja hapa nchini kwa kazi ya kuanzisha chuo cha Kivukoni. Mwalimu akamuomba awe msaidizi wake. Wicken alifanya kazi na Mwalimu na kuelewa fikra zake. Mkapa anasema ilikuwa ni vigumu kukutambua hotuba ipi imeandaliwa na Mwalimu na ipi ni ya Wicken. Baada ya miaka 34 ya kufanya kazi, Wicken aliacha kuwa msaidizi wa Mwalimu akiwa na miaka 69. Akaweka maelezo yote ya kazi aliyofanya na Mwalimu kwenye maktaba ya Oxford na akasema zisitoke mpaka baada ya miaka 30. Alifariki mwaka 2004 na akazikwa bila dini, kwani hakuamini uwepo wa Mungu. Kwa miaka ambayo Mama Joan Wicken alikuwa Tanzania, aliishi kwenye chumba cha kupanga Jeshi la Wokovu. Hakika huyu mama mzungu Wicken Joan alikuwa rafiki mkubwa wa Mwalimu Nyerere, lakini unaweza usimsikie sana kwenye historia ya Tanzania na kudadavulia tu, na kama vile Mzee wa Busara anavyopaswa kukuambia mambo ya enzi hizo, ni kwamba mama huyu amefanya mambo mengi makubwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jambo la tatu ambalo natakiwa ulifahamu kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pamoja na watu wote waliomzunguka ni kwamba ukimwacha Bibi Titi alikuwepo Lucy Lameck, binti kutoka Moshi huyu. Lucy alipikwa na TANU na akafanikiwa kupata ufadhili wa kusoma Oxford. Akarudi Afrika akahudhuria mikutano mikubwa iliyoendeshwa na Tom Mboya na Nkrumah. Kisha alipokuwa na miaka 26 tu, Mwalimu akamteua kuwa naibu waziri. Siku moja Mwalimu alitoka nyumbani jioni, muda mrefu ukapita bila yeye kurudi. Familia na walinzi wakawa na hofu sana, wakaanza kumtafuta kila kona na hawakumpata. Wakaenda kwa Abasi Sykes, naye kwa siri akawaambia kuwa Mwalimu yupo kwa Lucy Lameck. Wakaenda kwa mama huyo na wakamkuta Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko huko. Mwalimu alikuwa akimtetea na kumkingia kifua Lucy Lameck. Katika mambo mengi hakukubali mtu amseme vibaya mama huyo. Kwa miaka mingi ukaribu wao uliwafanya baadhi ya watu wahisi kuwa wana mahusiano ya kimapenzi. Abasi Sykes alimwambia Mwalimu kuwa jambo hilo linaweza kumletea kashfa. Jambo la nne ambalo nataka ulifahamu ni kwamba Dossa Azizi alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa TANU na rafiki wa Mwalimu. Gari ya kwanza ya TANU ilikuwa ni msaada toka kwake. Kwa utajiri wake wakamuita Dossa the Bank. Siku ya kwanza alienda kwa Mwalimu akiwa ameelewa. Mwalimu akagoma kuonana naye. Dossa akaamua kutoka kwenda tena kwa Mwalimu. Wapo wanaosema kuwa Dossa Aziz ndiye alikuwa rafiki mkubwa wa Mwalimu tangu enzi za Taa hadi TANU. Urafiki wao ulidumu. Mara nyingi alikuwa anapenda nyumbani kwa Mwalimu kuzungumza Au alikuwa anamchukua Mwalimu, Mama John Wicken na Abbas Sykes kwenye gari yake, kisha wanakwenda kuogelea. Hata kama ulikuwa urafiki mkubwa kwa Mwalimu, haikumaanisha ungeweza kufanya lolote lisilo sawa. Wakati utawala wake, Dosa alipofariki, Mwalimu alienda kutoa salamu za rambirambi na akakiri kwa kusema kwamba Dosa alikuwa mtu ambaye alikuwa tayari kutoa msaada kuliko watu wote. Jambo la tano ambalo natakiwa ulifahamu ni kwamba watoto wa Mwalimu walisoma shule za kawaida kabisa, wakahangaika na kutafuta ufadhili wa masomo bila baba yao kuwasaidia, na wakasota hasa kutafuta ajira kwa watu wengine. Wapo ambao hawana magari wala nyumba. Mwalimu hakutaka wapate upendeleo wowote wa pekee, jambo ambalo ni vigumu kwa viongozi wengi wa sasa. Watoto wa Mwalimu Nyerere hawakujitangaza, hawakujigamba wala hawakutaka kujulikana kuwa baba yao ni rais. Rose binti wa Mwalimu aliingia kwenye mahusiano na raia wa Nigeria bila ya mtu huyo kujua kuwa Rose ni mtoto wa rais. Kijana huyo alipogundua ukweli, aliacha kazi yake na akakimbia nchini. Andrew na John, watoto wa Mwalimu, walikuwa wanajeshi na walikuwa na tabia ya kutoroka kikosini. Siku moja askari wa jeshi aliwatafuta, wakawakamata maeneo ya Ikulu, wakawapiga sana. Mwalimu akashuhudia japo wao hawakumuona, akauliza, wanawezaje kuwapiga watoto wangu kama wanyama? Hivyo ndivyo alivyosema, lakini hakufanya jambo lolote. Jambo la tano ambalo utakuwa ulifahamu ni kwamba ni lile jambo la pili nilokuambia kuhusu Mama John Wicken. Sasa nikupe jambo hili la tano kiufasaha. Sasa Maria Nyerere aliwahi kumpiga kibao Mama Wicken na akamfukuza Msasani sababu ya ukaribu wake na Mwalimu. Pia siku moja Mwalimu aliingilia mkutano wa Mwalimu na mabalozi. Mwalimu akakasirika sana, akamrudisha Butiama, akakaa mwaka mmoja. Aliokuja kuwapatanisha ni Mama Machel, mke wa Samora Machel na Mandela. Pia Maria aliwahi kumuuma Mwalimu kidoleni, akazua mtafaruku uliokuja kutulizwa na Inspekta Jenerali wa polisi. Vile vile kuna wakati Mwalimu na Maria walikosana. Maria akarudi kijijini, ikabidi watoto wao wamuite Padri Walsh aje kuwapatanisha. Baada ya uongozi waliishi kwa utulivu na miaka mingi kabisa mpaka pale Mwalimu alipofariki dunia. Misukosuko ya ndoa iko kila sehemu bwana. Tunajifunza mengi hadi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jambo la sita ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba wakati Mwalimu anasoma Makerere, chuo hiko kilikuwa hakitoi mafunzo ya shahada ya degree, hivyo alihitimu na diploma. Vile vile Mwalimu sio Mtanganyika wa kwanza kupata shahada ya degree. Wa kwanza ni Matthew Ramadhan, alipata toka chuo kikuu cha Sheffield mwaka 1951. Mwalimu alipata mwaka 1952. Pia Mwalimu hakuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma Makerere. Mwaka 1933 Joseph Mutahangarwa alikuwa wa kwanza kusoma hapo na akawa daktari wa kwanza Mwafrika kwenye hospitali ya Sewahaji. Sasa hivi ni Muhimbili. Mwalimu aliingia Makerere akiwa na miaka 20 tu na ikawa mara yake ya kwanza kuvaa viatu. Jambo la saba ambalo natakiwa ulifahamu ni kwamba kwa Wazanaki mahari ilikuwa ng'ombe 12 na mbuzi 25. Mwalimu hakuwa na mali hizo. Kwa bahati nzuri, baba yake Maria akataka fidia yenye thamani ya ng'ombe 10 tu. Mwalimu akakopa shilingi 1200. Unaweza ukaona hiyo pesa ni ndogo sana kwa kipindi hiki, lakini kwa kipindi kile aisee ilikuwa ni kama mamilioni ya pesa hivi, kwa mtawa mmoja ili alipe mahari, na baadaye alipokuwa mbunge wa muda alikuja kulipa deni hilo. Ingawa Mwalimu alipinga mwanamke kuolewa kwa mahari na kuwa kama bidhaa iliyonunuliwa, hakuwa na jinsi. Lilipokuja swala la kumwoa Maria, japo baba yake Maria alitaka ng'ombe 10, mama yake Maria yeye alitaka ng'ombe 12, sababu Maria alikuwa amesoma zaidi kuliko mabinti wake wote. Jambo la nane ambalo natakiwa ulifahamu ni kwamba Mwalimu alikubali mchango wa mila za Waislamu katika kudai uhuru. Alienda nyumbani kwa mzee Jumbe Tambaza kukutana na wazee, huku Mkristo pekee akiwa ni yeye. Wakamsomea dua, kisha wakamchinjia mbuzi kama sadaka, wakamwambia Mwalimu apite juu yake. Kisha wakasema, Governor Twining amekwisha, Governor Twining amekwisha.
Wakati mwingine Mwalimu alienda na wazee kuswali kwenye makaburi ya mababu, huku Mkristo pekee akiwa ni yeye tu. Na mwaka 1999 alitembelea Libya. Gaddafi kipindiko ndo alikuwa rais. Akamuuliza aifanyie nini Tanzania? Mwalimu akasema tujenge msikiti Butiama, na ukajengwa. Akili yake ilikuwa ya uwazi kuhusu dini hii. Jambo la tisa ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba jina alilopewa Mwalimu baada ya kuzaliwa ni Mgendi, maana yake mtembezi. Lakini akalia sana, wakaamua badilisho, akamuita Kambarage, maana yake mizimu ya mvua. Naye akanyamaza papo hapo. Kambarage lilikuwa jina la kike na hii ilikuwa mara ya kwanza mwanaume anapewa jina hilo, tena mtoto wa mfalme au kipindi hiko mtoto wa chifu. Mwalimu aliendelea kufahamika kwa jina la Kambarage mpaka alipobatizwa akiwa na miaka 21, ndipo alipoanza kutumia jina la Julius. Wazanaki waliamini jina la mtu lina mchango katika tabia na mwenendo. Baadaye Mwalimu pia alitumia utamaduni huo wa asili kuwapa majina watoto wake kama vile Madaraka na Makongoro. Unaweza ukatazama majina hayo kwa watoto wake Mwalimu ambao wana heshima kubwa sana hapa Tanzania. Jambo la mwisho ni kumalizie na hili hapa, mzee wa busara. Mwalimu alikataa kata kata kuandikwa sehemu yoyote ile au kupewa privilege kubwa kuliko watu wengine. Alikataa mara nyingi kitabu cha maisha yake kisiandikwe. Aliwakatalia mpaka marafiki wake wa karibu kufanya hivyo, mpaka aliandika shairi liitwalo Nyerere na Uhuru wa Tanganyika. Mwalimu akasema neno Nyerere lifutwe. Siku ya mwisho za uhai wake alilegeza kidogo msimamo huu. Mwalimu aliandika, kwa kweli ningefurahi sana kama maisha yangu yataandikwa nikishakufa. Sitanung'unika. Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20 baada ya kifo chake, biografia yake imeandikwa. Nadhani wewe ni mfuatiliaji mzuri sana. Basi kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na Profesa Issa Shivji, Saida na Kamata. Hawa wote ni watu ambao wameandika kitabu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hata haya madini ya Mzee wa Busara nayo yametoka huko na nimewaletea hapa. Alioandika yote haya ni Ayubu Madenge na yamesomwa na Mzee wa Busara. Ni kuletea madini ya Mwalimu Nyerere na namna ambavyo aliishi kishupavu na namna ambavyo alikuwa rafiki wa Watanganyika. Mzee wa Busara sina neno, na haya ndio mambo 10 ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya kwa ajili ya Wanatanganyika, kwa ajili ya Watanzania, na hayo pia kwa ajili ya watu wanaomzunguka. Nadhani umepata somo siku ya leo. Umemjua Lucy Lameck wewe, najua umemfahamu John Wicken, pia umefahamu vile vile ukali wa Mama Maria Nyerere katika ndoa yake.